Ni kifurushi cha Super Halo kutoka Halotel. Piga nyota 148 nyota 66 alama ya reli, chagua namba 2 Super Halo.
Halotel, pamoja katika ubora.
Wanandoa Zainabu Juma na Hussein Zaidi wamepoteza maisha baada ya chumba walichokuwa wamelala kuteketea kwa moto ambao unadaiwa uliwashwa na mwanaume huyo kwa madai ya wivu wa mapenzi. Kwa mujibu wa taarifa ya kamanda wa polisi mkoa wa Pwani Jonathan Shanna, ameeleza kuwa chanzo cha moto huo ni kuwa Hussein Zaidi ambaye ni mume wa Zainabu Juma alijaribu kujiua akiwa amejifungia ndani ya nyumba na mke wake huyo, ambapo alizikusanya nguo zilizokuwa ndani na kuziwasha na kiberiti.
Mnamo tarehe 25 mwezi huu mwaka huu 2018 majira ya saa 7 za usiku katika mtaa wa Kilimahewa maarufu kama kwa Mama Rozi iliyoko ndani ya eneo hili la Baha katika wilaya ya Kibaha, mwanaume mmoja aliyejulikana kwa jina la Hussein Zaidi mwenye umri wa miaka 58, Muhaya na mfanyabiashara anayeishi eneo hilo la Kilimahewa alijeruhiwa vibaya na moto akiwa ndani ya nyumba yake akijaribu kujiua yeye na mke wake mdogo aitwaye Zainabu Juma miaka 42, ni Mpare, mfanyabiashara na mkazi wa eneo hilo la Kilimahewa maarufu kama kwa Mama Rozi. Bwana huyu awali alijaribu kumuua mkewe kwa kumchoma na kisu. Hata hivyo, mke alimzidi nguvu na akafanikiwa kumnyang'anya kisu hicho. Hatimaye ugomvi huu ukawa kama umepoa. Ilipofika muda huo niliotaja hapo juu, mke akiwa ametulia akiamini kwamba hali ni shwari, ndipo bwana huyu alifunga mlango kwa ndani kwa kutumia funguo na akauficha ufunguo huo. Kisha alikusanya nguo zilizokuwemo mle ndani na kuziwasha moto zote pamoja na vifaa vingine ambavyo vilikuwa na uwezo wa kushika moto. Kwa kuwa walikuwa wamejifungia mle ndani, waliendelea kuungua hadi kelele za ule mama aliyeomba na kuwa naomba msaada zilipowashtua majirani ambao walijulisha polisi, na hatimaye polisi walipofika, kikundi chetu cha doria ya usiku kilipofika eneo lile, walishirikiana nao na wakafanikiwa kuvunja mlango ule na hatimaye wakaingia kwenda kuwaokoa. Hata hivyo, watu hawa walikuwa wameshaungua vibaya. Wote wawili walipelekwa hospitali ya rufaa ya Tumbi ambako walipata matibabu, lakini bado hali zao ziliendelea kuwa mbaya. Baadaye walihamishiwa hospitali ya taifa ya Muhimbili kwa ajili ya matibabu zaidi. Hata hivyo, alfajiri tarehe 26 ya mwezi huu wa 6 mwaka huu 2018, alianza mme alifariki dunia akiwa anaendelea kupata matibabu. Hata hivyo, baadaye alifariki mke, na wote ni kutokana na majeraha ambayo waliyapata kutokana na moto huo. Chanzo ni wivu wa mapenzi. Mume alimtuhumu mkewe ambaye ni bi mdogo kwamba ana mahusiano na wanaume wengine. Mashaka haya yalipelekea mzozo baina ya watu hawa wawili.
Akizungumza kwenye eneo la tukio, balozi wa mtaa wa Kilimahewa Abdalla Mtase amesema kuwa alipigiwa simu na majirani usiku wa Juni 24 akipatiwa taarifa ya tukio hilo.
Mimi nimepigiwa simu saa 10:30 ya usiku Wakati nipo kazini, kwamba bwana balozi wako raia zako huko anaungua moto. Nani? Mama Mary nyumba yake inaungua moto. Tatizo nini? Ah, hatuelewi bwana, tunaona tu moto umeungua. Basi mimi kwa kuwa nipo kazini, jinsi ya kufanya sina, ikabidi nivumilie. Kwa hiyo asubuhi nilivyorudi kweli nikakuta ile tukio limetokea, na chumbani kwake kule kweli kumeungua, hakuna hata kitu kilichobaki. Na nikauliza wenyewe wako hali gani? Kaambia hao bwana wamepelekwa Tumbi, na Tumbi akasafirishwa kaenda Muhimbili, lakini mmoja wapo amefariki, mwanaume amekufa. Kwa hiyo mwanamke bado anaongea. Ndio hizo taarifa nilizozijua.
Mama mzazi na mtoto wa marehemu Zainabu Juma wanaelezea tukio nzima.
Mimi tumepika chakula mchana, mzee akaja akapewa chakula akakataa. Akapika chakula cha jioni akapewa ubwabwa na maharage akakataa tena. Kuna vijana walisimama hapa akamwambia chukueni hicho chakula, ah, mimi sili. Kweli wakachukua kile chakula wakala. Sisi tukaendelea kula chetu, tukamaliza, tukakaa tukiangalia TV mpaka saa 5. Tukaona saa 5 hii twende tukalale. Yeye ameshatangulia chumbani kulala na chumba ndio hicho. Akatangulia kulala, tukaondoka ile saa 5 tukaja tukalala. Hakuna nini wala nini. Tukaingia ndani tukalala, kwa kweli tukalala tena vizuri. Na nimelala na nilikuwa silali, lakini usiku wa leo na bahati. Kufika tu kitandani nimelala fofo. Kidogo nasikia uwi, uwi mama nakufa, uwi mama nakufa. Nikamwambia nini? Tukaamka wote na watoto. Nini? Ustazi ananiua. Jamani ustazi ananiua, jamani mama mimi nimekufa. Nini kwani amekufanyaje? Sukuma mlango hausukumiki. Sukuma mlango hausukumiki. Nikapiga yowe. Kupiga yowe kidogo nasikia moto ukawaka. Maana walimwaga manguo yake hapo chini, kuna makabati yalikuwa hapo. Akawasha moto, moto ukawaka, nikapiga mayowe, nikaita Mroso njoo, Mroso njoo. Kuita Mroso watu wakaja wengi. Ndio wakanisaidia. Wakatusaidia, tukija mlangoni ili tutoke, mlango umefungwa, geti kumbe halifunguki. Nikasaidiwa na watu wakanisaidia, wakaja wakasaidia huku. Ndio wakawatoa, wameshaungua ni nyama kama wewe wa kiume. Mimi sikumuona, maana mimi nilitaka na mimi nitokeze nimshuhudie, nikakatazwa na wananchi. Tena nikashikwa hasa, nikashikwa nikaburutwa mpaka kule. Mimi kwa kweli sikuwaona. Lakini naambiwa ameungua sana, baba ameungua mpaka sijui ulimi umetoka. Mimi sijui, sijawaona. Maana mimi nataka niseme ukweli. Mimi sijawaona. Ndio wakatolewa wakapelekwa. Mida ya saa 10 ninapigwa simu naambiwa wamepelekwa Tumbi, kufika Tumbi imeshindikana, wamepelekwa mbele. Mzee amekufa. Amekufa eh. Nikauliza, alizidiwa kushinda mwenzie, sema alizidiwa sana moto, sijui uliingia mdomoni ndio ulimi ukavimba.
Si tulisikia tu moto umewaka, ndo mi nikatoka, mi nilikuwa wa kwanza kabisa kutoka, ndo nikawa nagonga mlango na hii fimbo hapa mpaka nikaumia hapa, lakini moto ulikuwa ushasambaa. Ndo hivyo baadaye wananchi wakaja wakawa wanatusaidia kufungua mlango, maana milango yote miwili ilikuwa imefungwa, sisi tulikuwa bado tuko ndani. Ndo baadaye wakafungua ndo tukatoka, lakini chumba hiki hapa kilikuwa ndo kimeungua chote.
Naye mmoja wa majirani wa nyumba hiyo amesema kuwa walifika eneo hilo na kutoa msaada wakati moto unaendelea kuwaka.
Ilikuwa na majira saa 4:26. Nilikuwa nasikia kelele za kama moto moto naungua. Mama akawa anaita Mroso, mama tunakufa. Na kuna jirani yangu mmoja naye akaniita, nikatoka. Nilipotoka nilikuta moto unawaka kwenye dirisha hili hapa na hili hapa. Moto mkubwa kabisa unawaka mpaka juu unaonekana. Lakini nilikuwa nasikia sauti ndani. Anasema nakufa nakufa, ambaye ndio huyu mama na mume wake ambao walikuwa ndani. Sasa baada ya kusikia nikaona nini cha kufanya, ikabidi kwa sababu nilikuwa peke yangu, ikabidi nikamwamsha jirani yangu mmoja. Nilienda kumwamsha jirani nikarudi. Kurudi kilichofanyika ni kwamba Mama na familia walikuwa ndani, alafu funguo hamna, kumefungwa kote. Tukavunja pale mlango. Moja na mlango tukawatoa nje mama na watoto wa mwathirika. Tulipotoa nje, tukabidi sasa tuvunje dirisha tumwage maji nje ndani humo. Tukamwaga maji na mchanga kama mnavyoona humo ndani. Tukavunja na loko kumwaga maji na mchanga kama mnavyoona huko ndani. Baada ya maji kutulia nani moto kutulia sasa, kabidi tuzunguke ndani kule. Tukaenda tukavunja mlango unaoona ule pale. Ni mlango wa ndani. Tulipovunja mlango wa ndani tukaingia sasa ndani, kuingia ndani. Huko ndani kote ndio vitu kama unavyoona vimeungua vyote.